Baba tuungane, vijana tuungane, Azimio lazima tumalize kazi ya Ikulu, na tunaongoja baada ya hapa baba tuambie kama ni hiyo Sunday tutoke huko Jacaranda, kama tunatembea Jogoo Road tutakuwa nimeclear Jogoo Road, tuingie town, tupande procession way gate A, na sisi tufanye nini? Tuingie. Wenye wanakufa wafanye nini? Wakufe. Wenye wanabaki wataendelea na hii na nchi. Simple, haina full stop. Haya, wacha nikaribishe mkubwa wangu wa bunge ambaye wewe kijana ambaye ni minority leader wetu Mheshimiwa Opiyo Wandayi.
Asante sana. Wana Nairobi oye! Azimio tibim! Leo hii serikali yenyewe iko hapa ikiongozwa na President Rais Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubali ya kwamba serikali iko hapa chini ya Raila Amolo Odinga? La kwanza kabisa, mimi niko na salamu nimewaletea kutoka kwa wabunge wa Azimio, wabunge wa bunge la kitaifa. Kwa wakati huu wengi wao wako kule Mombasa. La pili, niruhusu ni shukuru County Assembly ya Nairobi. County Assembly ya Nairobi ikiongozwa na Speaker Ngondi. Hao waheshimiwa wa Azimio wa County Assembly ya Nairobi walitufanyia heshima kubwa sana, kwa sababu sisi kule National Assembly tulishindwa. Tulishindwa kuchagua speaker kwa sababu wengine wetu walinunuliwa kama kuku. Lakini hao walisimama kidete wakachagua speaker kamili wa Azimio. Tuwapigie makofi. Baba, mimi nataka kuhakikishia kwamba hii msafari tumeanza, tunaenda mpaka mwisho. Na kama kuna yeyote yuko hapa na ako na uoga, atoe jam. Sawa sawa? Atoe jam na aende kando. Hii ya Kamkunji juzi ni kionjo tu. Tunataka Jacaranda siku ya Jumapili ifurike. Ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa wakitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Kwa hivyo siku ya Jumapili tujitokeze, tujaze Jacaranda. Na la muhimu, katiba tuliyojipatia sisi wenyewe tukiongozwa na baba mwaka wa 2010 inatupatia ruhusa ya kukataa kutambua wewe. Si namna hiyo? Kwa hivyo vile baba ametuambia hatutambui wale wakora, sisi wote hatuwatambui. Hatuwatambui. Na kama kuna kiongozi yeyote kati yetu ambaye bado ana sita sita, bado anayumba yumba, wananchi wenyewe warudishe kwa njia sawa sawa. Kwa hivyo hawa ni machache, niwashukuru, Mungu awabariki. Wacha nialike kiongozi wa chama cha Jubilee, katibu mkuu mwenyewe.